Oh, guys, sijui kama mmeona hii video ya huyu mwanadada mwenye amekufa kama anafanya harusi guys. Anyway guys, kama unajua wewe ni mzazi na uko na watu wa familia guys, tukumbukeni kuombea familia zetu, tuombee watu wetu guys. Yani guys, huyu msichana ame dead kama anafanya harusi na alikuwa tu sawa, ni msichana amemaliza masomo yake vizuri, akapendana na mwenye zake hadi wakafika. Msichana akasema hawezi oleka kama hajafanya harusi, yani ile true respect yenye alitaka kuonyesha wazazi wake, juu wazazi wake wameweza kumsomesha akamaliza university, yani akakaa for 1 year kama alimaliza nini hadi akapata job guys. So venye alipata job ndio alikuwa na mpenzi wake, so alikuwa alimwahidi akamwambia, mimi ndio tuweze kukaa pamoja lazima tufanye nini harusi, juu nikikumbuka wazazi wangu penye wamenitoa, wame struggle, wame survive, hawana pesa but wamesimama na mimi na wakaweza kunisomesha, so ninataka tu unitoe katika mikono ya wazazi wangu kwa njia mzuri. So jamaa naye hakukataa, amemvumilia hiyo muda, so akamngojea msichana akamaliza shule. Yani jamaa akawa kama amependa sana huyo msichana juu ya hiyo decision yenye ambayo alikuwa nayo. But guys, ile kitu yenye ambayo imeshangaza wengi, yani imeshangaza dunia mzima watu wangu guys, ni kuwa vile huyu jamaa wakapanga harusi vizuri, wakaenda siku ya kulipa mahari, wakalipa mahari kwanza kwa kina msichana. Sasa ikafika siku ya kufanya harusi guys. So siku ya kufanya harusi walitoka tu vizuri, familia zikapanga vizuri, kwa kina msichana wakapanga, kwa kina mwanaume wakapanga, vile tu mnajua tu sheria za harusi, kila kitu ikakuwa tu kama iko taratibu guys. So waliamka tu wakaenda kanisani. Vile mnaona tu hivyo kwa gari walikuwa wanatoka kanisani, wakafunga ndoa kanisani guys. So kufunga ndoa kanisani wakamaliza kila kitu. Hapo mnaona kuna metro ni wa huyu msichana, huyu mwenye amekaa na huyu mwanadada, huyu ndio mzee wake. Sasa wakakaa ndani ya gari vizuri, sasa wanaelekea kwenye sherehe inaenda kufanyika. Penye sherehe sasa inaenda kufanya nini? Kufanyika guys. So venye waliingia tu ndani ya gari tu, wakaenda tu, wakaendea tu na safari yao kawaida, but mwanadada akaanza kuwa ni kama asikii vizuri. So mnaona tu mwanaume anamuuliza ni nini mbaya, nini mbaya, msichana anamwambia tu niko sawa, niko tu sawa, niko tu sawa. Sasa wakaendea tu safari, wakaendea na safari, wakaendea na safari. Ai, jamaa anaona tu hapana. Ai, mwenye zangu mbona ana raha, mwenye zangu yani anakaa ni kama analala, anakaa ni kama mpaka metro anajaribu kumguza, mdemu anamwambia tu ako tu sawa guys. Sasa jamaa yani ako concern sana, anataka tu kuangalia tu mwenye zake ni nini, ana furaha na nini. So msichana tu akanyamaza tu, akawa tu yani ni kama anasikia ndani mwake, but ni kama tena anashindwa kuambia jamaa ni nini inaendelea. So anajaribu kufanya nini? Kuvumilia. Jamaa anajaribu kumchika, kusikia ni nini shida. Gari tu inaendelea tu kuendeshwa guys, wanaendelea tu na safari guys. Sasa kabla hawajafika penye wanaenda, msichana kwanza alinyamaza tu hivi, alikaa tu hivi kama mwenye analala, akakufa guys. Kwanza alinyamaza kwanza, akawa kama mwenye amefaint. So jamaa tu anaendelea tu kumguzaguza, kumbe demu guys amekufa. Kumbe msichana wenyewe guys amekufa. Guys, wacheni niwaambie, kuna uchawi. Kuna uchawi, mimi ninawaambia na muamini msiamini, nguvu za giza guys ziko, imagine. Nguvu za giza ziko. Kuna watu tu huko guys wanakuangalia na macho mbaya. Kuna watu tu hivyo wanaona tu miendo zako tu, sio kila mtu anakuchekesha ati anafurahia chenye ambacho unafanya guys. Sio kila mtu akiona mtoto wako ati anasoma, anamaliza kusoma ati anafurahia watu wangu. Sio kila mtu anaona mtoto wako yeye anaoleka na harusi ati anafurahia. You maybe huyu mtu anaona watoto wake wote wamekuwa tu niwe tu wa kuzurura, wanavuta tu mabanki, yani hawajielewi. So mtu anakuja anachikwa tu na hiyo pain, anashindwa tu, huyu mtoto wa fulani hata mzazi wake hana pesa, hata mtu wako tu hivi hivi, mbona yeye amemaliza shule, mbona yeye ameweza kufanya harusi? So unapata mtu anachikwa tu na hiyo bifu na anafanyia mwingine kitu mbaya guys. Yani watu wamelia tu guys. Imagine msichana Yani hiyo story guys, imefanya tu yani mpaka mimi ninasikia tu nikasema oh my God. Yani sijui dunia watu wanataka namna gani. Just imagine huyu mzazi amestruggle na msichana wake. Ni mzazi mwenye ambao amejitolea, amejinyima kila kitu. Ukisikia story ya huyu mzazi guys, ni mtu mwenye ambao anafanya vibarua kwa mashamba za watu. Anaenda tu akalime, akafanye kila kitu wakiwa na bibi yake, wasomeshe watoto wao. Mtoto wao amemaliza university, amepata kazi for only 1 year. Alipromise wazazi wake sitatoka kwa hii boma. Kama nimehepa, lazima mimi niwaheshimu venye mmenipatia heshima yangu, vile mmenisomesha, na mimi na promise mom na dad sitawafail. Kumbe naye shetani guys anaangalia tu mtoto wa wenyewe. Guys, ndio tunaomba Mungu ako, lakini mjue pia shetani ako. Na shetani pia ako kazi guys. Kuna watu guys, mtu atakuchekesha tu hapa, lakini ndani mwake guys anasikia vibaya sana. Yani hiyo story guys, yani inanitouch, yani na feel tu ni kama oh my God. Yani mimi na feel tu vibaya sana juu ya huyu msichana. Yani hata kwa wazazi wake, yani na feel vibaya. Just imagine siku ya harusi msichana akaamka akiwa tu sawa vizuri, wameenda kwa kanisa wakiwa vizuri, wamefungwa ndoa wakiwa vizuri sana, kutoka tu waende tu, msichana wenyewe amekufia ndani ya gari bila kugonjeka, bila yani mpaka hata mwanaume anashangaa. Oh my God. Yani guys, mnaona tu watu tu wakikuangalia tu hivi. Kuna watu guys wako huko na wako na macho zao zenye ambazo hazitakii wengine mazuri. Kuna mtu tu anaona tu mtoto wake anaenda tu kugraduate, hiyo tu peke yake inamuuma na anakumalizia mtoto. Guys, tukumbuke kuombea watoto wetu. Tukumbuke kuombea familia zetu. Ni watu wangapi guys wamekufa kwa masherehe? Ni watu wangapi, watoto wangapi guys wanapata mtoto tu saa ile tu anaenda kugraduate tu hivi, unasikia mtoto amekufa. Hizi vitu zote zinakuja tu zina happen hizi zenye mnaona watoto siku hizi wanafanya. Kama juzi tu mmeona mtoto huyu Tamar amejinyonga baada ya kuchukua tu mavideo, yani ameenda tu sherehe, ameenda tu party kwa nyumba. Hata huwezi jua kama mtoto aliwekewa nini kwa hiyo pombe. Mtoto amejipata amefanya vitu zenye hata hakutarajia kama ni yeye amefanya. Hata yeye alikuja kushtuka kuona hizo mavideo. Mtoto wa wenyewe mwishowe amejinyonga baada ya kuona hizo vitu. Juu sasa anashangaa, mimi ndio nilifanya hizi vitu guys. Guys, watoto wanapofika pale university wanapatananga na majaribu mingi sana. Unapata mtoto wako mwenye alikuwa anatembea peke yake, unampata sasa anatembea na vijana kama wanne, yani unabaki ukishangaa. Parents, tumetupa sana watoto wetu. Tukumbuke kuweka watoto wetu kwa maombi. Juu shetani naye ako macho. Mtu atakuchekesha tu saizi guys, akijifanya rafiki yako, akijifanya na kujali, but at the end of the day huyu ndio adui wako wa kwanza. Hata Yesu mwenyewe alisalitiwa na ule mtu mwenye alikuwa na yeye karibu. You just imagine harusi, mtoto wa wenyewe tu hivyo, yani amekufa tu hivyo guys, yani msichana amekufa tu hivyo. Kama amekaa tu kwa kiti na bwana yake na metroni wake, yani tu.